Naam, karibu mtazamaji, naitwa Ahmed Jumabalo, ukipenda niite AJB, na mwenzetu wa lugha ishara ni Ann Wangechi.
Na mtazamaji, tunapoanza taarifa zetu ni kwamba Rais William Ruto ametoa wito kwa jeshi la Kenya kushirikiana na Wizara ya Mazingira katika kufanikisha shughuli ya upanzi wa miti bilioni 15 katika kipindi cha miaka 10 ijayo.
Akizungumza wakati wa hafla ya kufuzu kwa wanajeshi wa ulinzi wa Kenya mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, Rais alisema shughuli hiyo ni muhimu katika kukabiliana na athari mbaya za mabadiliko ya tabianchi zinazoshuhudiwa kwa sasa humu nchini.
Katika chuo cha mafunzo kwa makurutu wa jeshi kilicho umbali wa kilomita 22 kutoka mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, maelfu ya familia, marafiki na wanajamii walikongamana kushuhudia hafla ya kufuzu kwa makurutu wa jeshi la ulinzi la Kenya. Ni hafla ya kwanza ya aina hiyo kuongozwa na Rais William Ruto tangu achukue hatamu ya uongozi. Hafla hiyo iliashiria kuhitimishwa kwa miezi 6 ya mafunzo ambapo makurutu walifanyiwa tathmini ya kina na majaribio katika taaluma mbalimbali za kijeshi, kibinafsi na katika makundi. Makurutu hao wapya 5472 walikula kiapo wakiapa kulinda serikali na katiba ya Kenya kwa uwajibikaji bila kuyumbayumba.
His legacy will continue to inspire many. Please, let us stand for a moment of silence to honor his memory and the lives of those lost alongside him.
Rais Ruto aliongoza wanajeshi hao wa KDF na nchi kwa jumla katika kukumbuka michango mikubwa ya marehemu Jenerali Francis Ogolla kwa jeshi. Huku akiwahimiza wanajeshi wapya kutumikia taifa kwa ujasiri, Rais aliwahimiza wanajeshi hao kushirikiana na Wizara ya Mazingira katika kutimiza lengo la upanzi wa miti bilioni 15 ifikapo mwaka 2032.
I take this opportunity to commend the KDF for your exemplary contribution to national afforestation efforts. As you know, this campaign is a cornerstone of our national strategy to combat climate change and enhance our environmental resilience, thereby promoting overall security for our people, their properties, and livelihoods.
Rais alisema mpango huo unalenga kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi ambayo sasa yanakabili taifa hili, ikizingatiwa matukio ya hivi majuzi.
I commend the KDF for their tireless efforts and effective disaster response in the midst of the devastating floods which have affected many parts of our country. The government is committed to relocating and resettling affected families and to significantly enhance national disaster response capabilities to be even better prepared for future emergencies.
Best Section Commander All Round.
Makurutu waliofanya kazi kwa kupigiwa mfano katika nyanja mbalimbali wakati wa mafunzo hayo pia walitunukiwa. Abdiaziz Hashim kutoka Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu.